Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa Odhe Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoboa siri ambayo watu wengi ambao wamekuwa waifahamu kuhusu bwana mkubwa Alikiba pamoja na mzee mzima Diamond, na kusema kwamba Diamond na Alikiba bana hawana media ambazo wanamiliki, lakini wamejaa tu na rumors kuonekana kwamba kama vile wanamiliki hizi media, kwa maana kwamba Alikiba ametangaza kusema kwamba anamiliki Crown Media ambapo imeonekana kwamba ikisimama kwa jina lake, lakini pia Diamond naye pia ni muda mrefu sana watu wengi wamekuwa wakifahamu ya kwamba akimiliki Wasafi FM, lakini pia amekuwa akimiliki Wasafi TV. Vote kwa ujumla tunaviita Wasafi Media ambavyo amekuwa akimiliki bwana mkubwa Diamond. Sasa mwanadada Mange Kimambi bwana ametoboa siri juu ya ambaye amekuwa akiendelea kutrend kutoka jamii kusema kwamba Alikiba hana media wala Diamond hana media. Hawa wote bana wamekuwa wakiitika tu media za watu, kwa maana kwamba wamekuwa wakitumiwa majina yao, sababu Alikiba jina lake limekuwa likisikika kwa muda mrefu sana, kwa dhahiri kwamba mwekezaji ambaye amekuwa akiwekeza kwa bwana mkubwa Alikiba amekuwa akitumia tu jina la bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo na ndio maana hiyo radio ambayo inajulikana kwa jina la Crown FM pamoja na Crown TV ambavyo vinasimamiwa na bwana mkubwa Alikiba, kweli ni kwamba sio vya kwake. Lakini kwa upande wa Diamond, hii Wasafi Media ambayo ni Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, vyote sio vya kwao, kwa maana kwamba huyu Diamond bwana hivi vitu ni vya mzee mzima Kusaga, lakini pia kuna bosi ambaye Mange Kimambi ameamua kumficha. Lakini pia kwa bwana mkubwa Alikiba amesema kwamba hii media ni ya mzee mzima Salim Kikeke, lakini pia kuna mwingine bosi mwingine pia amemficha na kusema kwamba hao ndio ambao wamekuwa wakisimamia hizo media, lakini hawa wawili bana wamekuwa tu wakiitika majina kwa pesa ambazo anazo Diamond, lakini pia kwa pesa ambazo anazo Alikiba. Ukweli ni kwamba hazitoshi kusema kwamba waweze kumiliki media, kwa sababu media bana kiukweli inahitaji pesa nyingi na uwekezaji wa media ni mkubwa kweli kweli, kwa maana kwamba hakuna mziki ambao umeweza kuwa na pesa kiasi hicho cha kumfanya Diamond aweze kumiliki media, aweze kuwalipa wasanii, amini wafanyakazi wote pale kwenye hicho kituo cha habari. Ukweli ni kwamba ni ngumu sana, ila kuna kibopa ambaye amekuwa akisimamia media kwa jina la bwana mkubwa Diamond. Lakini pia kwa Alikiba naye hivyo hivyo hana pesa ya kuweza kumiliki media, kwa sababu uendeshaji wa media unahitaji pesa nyingi sana, ila kuna kibopa ambaye amekuwa akiisimamia hii media, ila amekuwa akiitika tu jina la bwana mkubwa Alikiba bana, kitu ambacho kikweli imekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya siri ambayo ameitoboa mwanadada Mange Kimambi, licha kuwa kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wakiamini kwamba hizi media kwa mfano Wasafi ni media bwana mkubwa Diamond, lakini pia hii Crown Media ni ya mzee mzima Alikiba. Lakini kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, dhahiri shahiri kwamba mashabiki wanatakiwa waamini, kwa sababu Mange Kimambi bwana ana mengi ambayo amekuwa akiyafahamu kuhusu wasanii wa hapa Tanzania, na ndio maana kila siku amekuwa akizungumza mambo mengi sana kuhusiana na wasanii wetu, lakini pia hata serikali yetu ya Tanzania. Mange Kimambi kuna mengi ambayo amekuwa akiyajua, ndio maana kila siku amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na wasanii, lakini pia kuhusiana na serikali. Kwa hiyo hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi, dhahiri shahiri kwamba ana mengi ambayo anayafahamu kuhusiana na hizi media, ikiwemo hii Wasafi Media bwana mkubwa Diamond ambayo imeitika tu jina lake, kwa maana kwamba Diamond hana hela kuweza kuendesha hiyo media, lakini pia hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba ambapo naye pia limesimama tu jina lake Alikiba, lakini kweli kwamba hii media ni ya mtu mwingine, kwa maana kwamba hawa wasanii bwana hawana pesa hiyo ya kuweza kumiliki hizi media, kuweza kuwalipa hawa wafanyakazi wote ambao wamekuwa wakiwalipa hapo kwenye hizo media zao, na kusema kwamba hakuna msanii mwenye media hapo Bongo. Ni kauli ambayo pia ameendelea kuizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu ya ambaye amekuwa akiendelea kutrend kutoka jamii, baadhi ya mashabiki kutaka kufahamu ya kwamba ni kweli hizi media ambazo wamekuwa wakizimiliki hawa ni za kwao kweli au wamekuwa tu wakimiliki kwa majina tu. Kweli ni kwamba hizo media sio za kwao, na hata pia Mange Kimambi amefika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba hata ukienda kuangalia usajili wa hizi media huwezi kukuta jina la Diamond, lakini pia hata ukienda kuangalia usajili wa mzee mzima Alikiba, hiyo media yake naye pia huwezi kukuta jina la Alikiba hata siku moja, ila wamekuwa tu wakijitamba kuonekana kwamba media ni za kwao, lakini kweli kwamba hawana uwezo wa kumiliki media. Ni kweli ambaye amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter kwa hii caption ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa mtandao. Sasa baadhi ya mashabiki bana wamemrushia maneno mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza kusema kwamba hana chochote ambacho anakijua kuhusiana na media za wasanii wetu hapa Bongo. Kweli ni kwamba Wasafi Media ni ya Diamond, lakini pia Crown Media ni ya bwana mkubwa Alikiba, ila yeye tu amekuwa akizungumza vitu ambavyo ili aweze ku make headline kwa mtandao kijamii, kuona kwamba Mange Kimambi sasa bana amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kurudi kwenye game, kwa sababu kipindi fulani hivi akaunti yake ya Instagram yenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7 watu waliripoti bwana juu ya yale ambayo amekuwa akiyazungumza kila siku, kuchochea ugomvi kwa baadhi ya watu mbalimbali especially hapa nchini Tanzania, lakini pia kutengeneza mazingira ya kuwazungumzia vibaya viongozi wetu wa nchi hapa Tanzania, lakini pia amekuwa akiwazungumzia vibaya baadhi ya wasanii wetu kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa dhahiri shahiri kwamba kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza Mange Kimambi ni kutengeneza tu mazingira ya kujikuza, lakini kweli kwamba hana chochote ambacho Ambacho anakijua kuhusiana na Diamond, lakini pia hana chochote ambacho anakijua kuhusiana na Alikiba kuhusu hizi media zao. Kwa hiyo tupuuze yale ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Mange Kimambi. Lakini wapo mashabiki ambao wameunga mkono kauli ya Mange Kimambi kusema kwamba ni kweli bwana, muziki hauna pesa kiasi hicho kusema kwamba eti hao waweze kumiliki hizi media waweze kuwalipa wasanii. Ukweli ni kwamba hawa wasanii bwana wamejaa tu na trending tu kwa kujizushia vitu ambavyo hawana, lakini pia wamekuwa wakijimilikisha vitu ambavyo ukweli ni kwamba hawana uwezo navyo, kwa sababu hata Diamond alidanganya kusema kwamba Rolls Royce ameinunua kwa pesa zake, lakini za chini ya kabisa zinaeleza kwamba hii Rolls Royce bwana Diamond ameletewa tu ili aweze kutengeneza mazingira ya kujibrand, kwa sababu Diamond brand yake inapoongezeka, kuna baadhi ya watu ambao hapo nyuma Diamond wanaendelea kufanikiwa, lakini pia wanaendelea kupata umaarufu pia. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba amekuwa akimfanya Diamond aweze kunufaika ili nao pia waweze kunufaika. Kwa dhahiri shida kwamba kuna mabosi ambao wamekuwa wakitengeneza haya yote ili kumfanya Diamond aendelee kuwa mkubwa, lakini pia sehemu hizo kwa bwana mkubwa Alikiba na hivyo hivyo kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwekeza kwa bwana mkubwa Alikiba kulingana na jina ambalo analo kwa muda mrefu sana. Kwa dhahiri shida kwamba wamekuwa wakitumia ili waweze kujipatia kipato. Kwa hiki ambacho kizungumza Mange Kimambi ni kitu cha kweli, hakuna msanii yoyote yule mwenye media hapa Bongo. Lakini pia hata mzee mzima Dudu Baya bwana, legend, msanii wa zamani wa muziki wa Bongo hapa alizungumza naye pia kusema hayo ambayo anazungumza Mange Kimambi. Kwa dhahiri kwamba imeonekana kwamba kama vile wamemuunga mkono Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza, kusema kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kumiliki media kwa sababu wao muziki wanaujua na wameufanya muziki kwa muda mrefu sana. Muziki hauna mafanikio hayo ya kuweza kumfanya msanii eti aweze kumiliki media, kwa sababu swala la kumiliki media bana ni swala pana mno, kwa maana kwamba linahitaji pesa nyingi sana ambazo hawa wasanii bana hawana. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend ambacho nimekizungumza madada Mange Kimambi, lakini pia msanii wa zamani Zuzima Dudu Baya kwa hiki ambacho kimeonekana kwamba kama vile ameunga mkono kauli ya Mange Kimambi kusema kwamba hakuna msanii Bongo ambaye anaweza kumiliki media, kwa kwamba hizi media zote ambazo anamiliki bwana mkubwa Alikiba lakini pia anamiliki bwana mkubwa Diamond sio za kwao, ila wamekuwa wakiitika tu majina yao. Unaungana na kauli ya Mange Kimambi pamoja na Dudu Baya au wamekuwa tu wakizungumza haya ili waweze kujipatia umaarufu na kutrend kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho nimesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa jingine kalma kwa trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu niendelee kusana nasi bwana kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kujipatia update zote za mastaa wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania.